Madogo wengi pano ambao wacheza boli pano.
Ni vile tunaona ofisi ingekuwa inafuatilia hizi game, marefari wangekuwa wanachezesha poa. Ndio marefari wengine wanapewa games kwa ni za home, game wanaziharibu, wanacheza na pressure ya mafanzi wakiwa wako home, so wanaharibu games wakati mwingine. So tunaomba ofisi pengine ingeangalia marefari. Timu kama imekuja area ile timu inachezea pale, isiletewe marefari wa kutoka hapo area, iletewe marefari wa kutoka kidogo far, at least game iwe fair. But game unapata inapatiwa marefari wakiwa wametoka within, so it is very difficult timu inayokuja iwin. Alafu hawaangalii sisi ambao tunasimamia teams, tuna spend zaidi kwa sababu vile tunatoa si ati ni ofisi ndio inatupatia. Ofisi si hatupatii transport tukuje huko, so inatufrustrate ndio tukiwa tumetoa pesa tumekuja paka huko, alafu tuone maonevu, huwa game haiendi poa. So tunaomba ofisi iangalie sana, kwa sababu inatoa morali. Hata kama kuna klabu ingine wamekuja wanataka kupanda kwa hiyo daraja, lakini wakaangalia vile game zinachezwa, game zinakuwa haziko sawa, kwa sababu ni maonevu matupu. Referees wanakosea sana, si center referee, si ma lineman. Unakuta referee anadifa na lineman. Sasa itakuwa kama nyinyi wawili mmedifa, si ma players ama si ambao tumekuja tufanyeje? So tunaona kabisa hapa kuna uonevu. So tunaomba sana hapo at least waangalie.
Hii game ya leo pia tulikuwa tunachukua ushindi, lakini ni vile imetokea pale. Throwing, wakapata throwing wakafunga bao. Sasa tupata hard time. Tufungwa bao rahisi, tuang'ang'ana kukomboa. Sasa kila time tuko kwenye pressure sababu ya mareferee. Kwa hivyo naomba ofisi kama inaweza waje waone hii game. Ni vile watembee kuangalia hizi game moja moja. Sasa inatupa hard time yani. Alafu isitoshe tunatoka mbali, alafu hatuna ufadhili, si wenyewe ni watu wanajichanga changa, si tuje game. Sasa inavunja moyo. Next time tutoka mbali tuje tena hivi, afu referee achezeshwe. Tutapiga hesabu hata tupeane okopa. Sasa ningependa yani ofisi angalia hao mareferee. At least nataka nifungwe lakini game iwe fair mpaka mimi mwenyewe moyo wangu naridhika yani. Kufungwa hali ya game lakini iwe fair game.
Nimefurahia venye vijana wamecheza, ila tu makosa huwa anakuja katika game. Kulikuwa na shida kidogo katika midfield, na hiyo na uhakika tutairekebisha kwa hizi siku kidogo. Kulikuwa na Sam ambaye kidogo hawakuwa wakija zoezi, that's why nikawa first half nilitumia juniors na waliperform mzuri kwa sababu tuliwin first half. Second half wenye kuwa waingie walikuwa hawakuwa na zoezi, so ilibidi game iwe hivyo tu wapate draw kwa sababu mazoezi wale players ambao walikuwa wanacheza siku zote walikuwa wanaleta superstar, na hiyo ilileta shida kwetu sisi. Ndio maana ikabidi, unajua, indiscipline ni kitu kibaya sana. Lau kama angekuwa anakuja zoezi, game tungekuwa tumeimaliza kuanzia mapema, lakini kwa sababu ya kutofika mazoezi ndio ikabidi tutoke draw. Target yangu kwanza ni kuhakikisha ile team Mission Boys nilete ile unity, kwa sababu kulikuwa na shida shida venye nakaa kulingana na ule muda kidogo nimekuja na wao, kuna shida shida za hapa na pale, so najaribu kwanza kuiunganisha ile timu ikuwe kitu kimoja. Unajua umoja wa ng'ombe ndio umemfanya simba kalala njaa, so umoja wao ndio nguvu yao, so mpaka niwaunganishe kwanza wa kitu kimoja. Alafu katika hii league na expect kama vile nilivyokuwa na Laza Shooting Stars hapo awali, tulikuwa top 3, ila tu uwezo wa kwenda kucheza game huko mbele ndio kidogo tulishindika. So hata hawa nina imani nikiwa nao kwa huu muda kidogo tutajaribu, tutakuwa katika top 3